Picha zenyewe ni hizi, zimekolea kote kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa ambaye kauli mbiu yake ilikuwa ni bora ugali wakati wa patashika za ubomoaji wa vibanda eneo hili la Yaya.
Pia tuna usaidizi tunamsaidia.
Ndiye huyu sasa anaitwa Fredrick Warue. Hapa alipo ndipo anapopaita nyumbani, na kando yake bado anapiga mikiki mikiki kumaliza kiporo ambacho hadi kufikia sasa hakijakatika, ila ulivyo amekula pande la uhakika.
Na sisi bado tuko njaa, kwa hivyo nikaona nibebe hiyo ugali, na hata nikiangalia nikaona hawa watu wako na njaa, lakini wako na kitu ya kuma, na Mungu amebariki hata kanjozi wa makamu tukabeba ugali na matumbo turudia baadaye kabla mjatutangaza. Ni kweli na omena.
Wengi huenda wasijue kwa nini anaishi kwenye kibaridi mtaani Yaya. Ni kweli alitoka gerezani Kamiti na kupata mkewe. Ameolewa tena baada ya miaka 2 kuwa gerezani, akasalimu amri na kukaa kwenye baridi.
Kuta ameolewa na mtu mwingine, amezaa watoto wengi, singeweza kukaa naye sasa juu amezaa watoto wengine, unaona, siwezi kaa naye. Ndio mtoto wangu namtambua, lakini hawa wengine sasa, unajua huwezi kaa nao, mtaanza kudhulumiana tu bure na si mzuri, si ndio?
Sasa amejipa jina kwa kubeba mlima wa ugali moto begani. Kwake alitamani tu afike ale, ila kwa wengine ni tukio la kuchekesha. Alitamani afike eneo hili ampe mwenzake ugali, ila kufika akampata ameaga dunia.
Sisi tulikuwa tunaenda kuokoa hii ugali tuweze kusaidiana, na bahati mbaya na bahati mzuri tukakuta jamaa wetu ameaga.
Kule mmoja kati yetu aliaga sababu ya njaa, na ndiye alikuwa ndio chairman wetu, anaitwa Anthony Kemani.
Ombi lake kwa Wasamaria wema angalau apate malazi na kazi, kwani maisha jijini yampa kisogo. Ama kweli bora ugali sio ugali bora, sawa na wengine wasemavyo bora uhai. Ni huzuni wa aina yake, kwani jamii ambao wanaishi hapa hawana mbele wala nyuma. Wanachotegemea ni Wasamaria wema ambao wanawapa ugali. Lennox Sengre, K24, saa 1.